Wanasema usiwe na mchumba mmoja, uwe na wachumba watano, ili huyu akikataa huyo nini. Sasa huyo mchumba ambaye ulimwahidi utamuoa na huyu umemwahidi utamuoa, alafu siku utakapowacha watajisikiaje? Nyoka na mmoja kwanza, mambo yakiharibika, si bado wapo? Huyu mkishindana, si unatafuta mwingine ambaye atakufaa. Sasa kuliko na wachumba watano wote umewaahidi. Vijana, hiyo ni dhambi mbaya, mnaumiza hisia za hawa mabinti. Hawa mabinti ukisema nitakuoa, anaweka moyo wake wote kwako, anakufikiria wewe. Ndio maana akiamka asubuhi message, mchana message, usiku message, anataka muongee mpaka usiku. Umelala, kwani alikwambia ni security? Lakini anatamani tu mcommunicate kwa sababu moyo wake umehamia kwako. Alafu kumbe unamtapeli na yule mwingine na yule mwingine, ndio unakuta mtu ana wachumba watano, ana wachumba sita, mwisho utakuoa mmoja au wengine hawatakuacha salama. Ndio wengine huwezi kujua, twingine mpaka kanaamua kutafuta ushirikina, kanasema tukose wote, lakini kumbe umejitafutia mwenyewe. Nyoka na mtu mmoja ambaye mseme kabisa, na msikae uchumba wa miaka mingi, mtajaribiwa. Tunaelewana? Ndio, ili usiwe mcheleweshaji. Hawa wanawake umri wao unaenda, ukimchelewesha mwaka 30, sijui miaka 30 na kitu, inaenda mpaka 40. Ni maua haya yananyauka. Na mwanamke unapopata mchumba mwekee time limit, mwambie uchumba wetu tutakaa muda gani ili nijipange. Ah, miaka 3 ya kufanya nini? Unasubiri niote mapembe eh. Mwambie ili kama hawezi akuache mapema, kuliko nakataa walio serious kwa kuendelea na hili tapeli. Mtu mmeanza uchumba, hataki mtambulishane nyumbani, hataki une nini, hataki ndugu zake wajue, hataki ndugu zako. Huyo ni mchumba kweli, sio mwizi huyu? Kwani anashinda kukupeleka nyumbani kwao? Anataka akupeleke roji. Roji, wewe ni mtoto wa roji wewe. Kwani asikupeleke kwao? Kwani asikunani? Kwani asiende na process? Kwa sababu uchumba lazima uwe na process. Huyu unaziona process. Ya kwanza mnafahamiana, ya pili anakutambulisha kwao, ya tatu mnaanza kulipa mahali, ya nne mchungaji anapanga mipango, ya ngapi mpaka mnafikia sasa uchumba. Mnakaa mnakaa, mwisho unaenda unafua na nguo kwake, unampigia chakula, unafanya kila nini, my husband to be. Halafu mwisho wa siku anakuja kukwambia atakayekuoa atafaidika sana. Unamuuliza kwa nini? Anasema unajua kupika, unajua kufua. Ai, kwa kweli nakuombea upate mume mwema. Ha? Kwa hiyo muda wote huu hapa unaanza kuulizia bei za kamba za ng'ombe, wanauza shilingi ngapi? Unataka kuwa ng'ombe.